Safi na usafi wa mazingira jijini Tanga, Tanga UWASA inahudumia miji ya Tanga, Pangani na Muheza yenye wakazi wapatao 378,028. Upatikanaji wa maji kwa sasa tunazungumzia ni wastani wa asilimia 90 katika miji yote mitatu. Lakini kwa kuwa lengo la serikali ni kwamba wananchi wote wapate maji asilimia 100, basi sisi Tanga UWASA tumejikita katika kutekeleza miradi mbalimbali yenye lengo la kufikia malengo hayo. Mpaka sasa tunatekeleza jumla ya miradi 10 ndani ya mwaka huu kuanzia mwaka jana 2021 Machi mpaka sasa hivi tuko Machi. Tanga UWASA inatekeleza jumla ya miradi 10 ambayo kwa ujumla wake na thamani ya shilingi bilioni 22.2. Miradi hii ipo ya maji safi pamoja na ile miradi ya uondoshaji wa maji taka, lakini pia iko miradi ya usanifu. Lengo letu kwamba wananchi wote katika miji hii ya Tanga pamoja na Pangani pamoja na Muheza wapate huduma hii ya maji safi. Jiji la Tanga mradi ukikamilika, hususan ule wa Moyo ambao tunatanua mtambo pale, tunalenga wananchi wote wa jiji la Tanga wapate maji masaa 24 ambapo sasa hivi ni wastani wa masaa 21 kwa siku. Halikadhalika upatikanaji wa maji pale kwa mji wa Muheza kwa sasa hivi ni asilimia 68. Tunatarajia kwamba baada ya kukamilisha miradi ya ukarabati wa miundombinu pale Muheza pamoja na hii miradi mingine ya kuendeleza mtandao wa mabomba, basi angalau ifikie asilimia 85 ambayo serikali imekusudia ifikapo 2025. Upatikanaji wa maji pale Pangani ni asilimia 72 kwa sasa hivi, lakini haja yetu ni kukamilisha ile lengo angalau la serikali limesema kwamba upatikanaji wa maji ufikie asilimia 85 kwa maeneo yale ya wilayani. Kama ambavyo serikali inawathamini ikawawekea miundombinu hiyo ili wapate huduma ya maji, maana maji ni tofauti na huduma zingine. Ziko huduma ambazo unaweza kuvumilia au zina mbadala, lakini maji kama anavyoongea waziri wetu hayana mbadala. Basi tunachokiomba kwao ni kwamba ushirikiano wakati huu wa ujenzi, kwa maana tuoneshane, tuwezeshane ili tufanikishe ukamilishaji wa ujenzi, lakini hata miradi pale itakapoanza kufanyia kazi, kwa maana itakapokuwa wananchi watakapoanza kupata huduma ya maji, basi waitunze ile miundombinu kwa sababu yenyewe ipo pale kwa ajili ya kufikisha huduma hiyo kwao. Inapoharibiwa ina maana inadhoofisha upatikanaji wa hiyo huduma ya maji. Kwa hivyo nisisitize tena, niwaombe sana tushirikiane kwenye kuitunza miundombinu ili tupate huduma endelevu kwao.